Naam, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atafanya ziara yake ya kwanza rasmi barani Afrika wiki hii katika mataifa ya Kenya, Nigeria na Senegal. Wakati wa ziara yake, Blinken atakutana na marais wa nchi zote tatu na kutoa hotuba kuhusu sera ya Marekani kwa Afrika. Katika awamu ya kwanza ya ziara yake nchini Kenya, anatarajiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta na kujadili masuala ya usalama wa kikanda kama vile Ethiopia, Somalia na Sudan na vile vile uchaguzi mkuu wa nchi hiyo wa mwaka 2022. Mwandishi wetu wa Nairobi Uba Abdi amezungumza na mtaalamu wa diplomasia Profesa Munene Macharia kuhusu ziara hiyo ya Blinken. Hapa anaanza kwa kuelezea umuhimu wa ziara hiyo nchini Kenya.
Ni vizuri aje kuzungumza vile Kenya na Amerika watahusiana, kuendelea kuhusiana kwa juu ya mambo ya usalama kama kushughulikia magaidi wa Al-Shabaab, lakini sasa si magaidi wa Al-Shabaab sana, kama vile nchi ya Ethiopia inavunjika na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambazo zinaweza kuleta madhara eneo nzima, na Kenya ni nchi moja ambayo itakuwa na madhara ikiwa hiyo vita itaendelea. Kuja kwake sasa kushauriana na Kenya ni nini nchi hizi mbili zinaweza fanya, nchi zenye ushawishi mkubwa wakati huu ziko kwa Baraza la Usalama wa Mataifa pamoja, ni nini zinaweza fanya pamoja ili kupunguza huwa mzozo wa Ethiopia ambao unaweza tambaa huku kwengine.
Kando na yale ambayo yamezungumziwa, kipi kipi ambacho Waziri Blinken atakuwa anaongeza kuhusiana na swala hili la usalama nchini Ethiopia?
Kenya ni nchi moja ambayo itakuwa na madhara ikiwa hiyo vita itaendelea. Kuja kwake sasa kushauriana na Kenya ni nini nchi hizi mbili zinaweza fanya, nchi zenye ushawishi mkubwa wakati huu ziko kwa Baraza la Usalama wa Mataifa pamoja, ni nini zinaweza fanya pamoja ili kupunguza huwa mzozo wa Ethiopia ambao unaweza tambaa huku kwengine. Ziara yake kwa hivyo ni ya muhimu sana na inachukuliwa na umuhimu huo huo ili kuona kama nchi mbili zitasikizana kwa njia ambayo wanaweza kufuata kuwashawishi watu wa Ethiopia waache kupigana.
Ziara ya Blinken inajiri wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta amezuru nchi ya Ethiopia siku ya Jumapili na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Abiy. Je, madhumuni ya ziara hiyo ya Kenyatta kabla ya Waziri Blinken kuwasili hapa nchini Kenya inaashiria nini?
Na maana haionekani ati Blinken atakutana na Abiy, basi kule kukutana kwa Uhuru na Abiy ni njia moja ya Abiy kupeana ujumbe wake kwa Amerika, asikilizwe, na labda wamekubaliana na Uhuru, labda mmemshauri vile anavyoweza, njia moja ya kupunguza huu mzozo.
Na je, Marekani inaionaje Kenya katika kurunzi ya kusuluhisha mizozo katika bara la Afrika?
Kwa Amerika inaonekana Kenya ni nchi moja ambayo ina uwezo na inapenda na hufanya kwa mapenzi hii kazi ya kujaribu kuondoa mizozo mahali pengine. Na kuhusiana na Kenya wakati huu ni jambo la muhimu, linawezesha Amerika yenyewe kupata yale ambayo inataka ikiwa watashirikiana na Kenya.